Mama mmoja alipiga simu wiki iliyopita kutoka huku Malindi, Dabaso, nimepewa namba yako na mshirika wako, ni nini?
One mother last week called from this side, from Dabaso. I've been given your contact. What is it?
Na mwanangu nimezunguka naye tangu 2021.
I've my child, we've been going around from 2021.
Ni ana ugonjwa gani?
What sickness?
Sickle cell.
Sickle cell.
Sijui pneumonia, sickle cell pneumonia.
I don't know, pneumonia.
Oh.
Okay?
Ndio tangu 21 Nimepeleka kila mahali hakuna tiba.
So from 2021, yes, I've taken him to every place. Nothing is happening good.
Ni mdhaifu, kula hali vyema.
Very weak. He can't eat good.
Lakini nimeambiwa mkiomba huko Mungu anasikia.
But I've been told when you pray that God hears you.
Nikamwambia ni imani yako.
I told her, upon your own faith.
Ukiamini Mungu anaweza, lakini ujue haya yote yanatupata wanadamu chini ya jua.
When you believe God is able. But you should know this come upon us, man.
Kwa sababu mwanadamu chini ya jua ni mwenye dhambi.
Because under the sun we are all sinners.
Kuwaza kwako, kuenenda kwako, kuishi kwako na mume.
You are thinking, you are moving around. How you live with a husband.
Mungu anataka tutubu.
God wants us to repent.
Nasema ni kweli.
She said it's very true.
Tulipoomba juzi akapiga simu.
Now when we pray, the other day she called.
Ni nani wewe?
Who are you there?
Akasema ni mimi yule nilikupigia simu.
She said, I'm the mother who called.
Nani? Mimi napigiwa simu na watu wengi.
Who are you? Many normally call me.
Huku Dabaso huko ndani ndani sijui ni wapi huko Watamu.
In Dabaso, the interior of Dabaso.
Namwambia mimi siwezi kumbuka.
I tell her, I can't remember you well.
Anasema kutoka siku nilipoomba mwanangu alipona, anakula, anakunywa, anakula.
She says, from that day when you prayed, my child was healed, eating and living very good.
Sickle cell zimepona, anakula.
I know sickle cell has gone away. He's eating.
Asante Mungu awabariki jamani.
Thank you. May God bless you so much.
Kamwambia tukuza Mungu.
I told her, you glorify God.
Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu lawezekana.
Impossible to us men, but to God.
Akili za wanadamu zina mipaka, hii haiwezekani.
Human understanding has limit.
Lakini kwa Mungu yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
But to God, all is possible to him who believes.
Lakini yategemea unamwendeaje.
But it depends on how you go to him.
Unamwendea huku unajivika haki.
How do you go to him? Justifying yourself, I'm not like any other person.
Mimi si kama watu wengine. Zaka zangu zile wajivunia kutoa kwako zaka nono nono kila siku na kubariki wa ndugu na wadada.
All my tithe I offer. You're proud of how you give your tithe.
Ni kweli, lakini una moja linamhuzunisha Mungu.
And blessing brethren, fine. But there's something grieving God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wafanya hayo yote lakini mtu wa dharau.
You are doing all this, but you are despising somewhere.
Ni dhambi hiyo.
That is sin again.
Dharau ni dhambi.
Despise is sin.
Uongo ni dhambi.
Lies is sin.
Chuki ni dhambi.
Hatred is sin.
Wewe umeshikamana na haki zako zile.
You are cleaving to right.
Waona kutoa kwangu si kama kwa watu wengine.
You see like you give more than any other person.
Kwa hivyo inapaswa mwanangu awe mzima.
So my child ought to be well.
Kumbe hapo mtu wa mawazo machafu.
Yet you're one of evil thoughts somewhere.
Haleluya.
Hallelujah.